Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibuni tena katika darasa la Ustadh Wembe Online TV. Usiache kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kwenda kwa sambamba. Leo nakuja na mada mpya hapa, mada ambayo inawasumbua watu wengi sana. Mada inayowasumbua watu wengi sana. Kuna watu wamezikwa ndani ya chungu. Leo nataka tuzungumzie uchawi ambao umekuwa ndani ya chungu, yani mtu kaekwa ndani ya chungu. Ndani ya chungu. Lakini kabla tujaendelea, nataka niwaintroduce sabuni hapa. Hapa tuko na sabuni ya Zilzala. Hapa niko na sabuni ya Zilzala. Hii ni sabuni ya Zilzala. Sabuni hii unaitumia kwa ajili ya kuondoa nuksi, mikosi, hasadi katika mwili, kwa sababu utapata watu wengine ni wavivu, hawataki kununua dawa, hawataki kwenda kwenye msitu na kuchukua dawa. Basi tumewatengenezea sabuni zinazotokamana na miti hiyo. Hii ni sabuni ya Zilzala kwa wale ambao wana mikosi, hasadi, unatumia kuoga na sabuni hii. Pia tuko na sabuni ambayo inaitwa Binti Sudan. Hii ni sabuni ambayo inatokamana na mafuta ya Binti Sudan. Pia imechanganywa na baadhi ya dawa ili kumpatia yule mtumiaji awe na nguvu za kiroho. Uwe na nguvu za kiroho. Hii ni kwa ajili ya kinga. Hii sabuni hii ni kwa ajili ya kinga. Sabuni hii ni kwa ajili ya mvuto. Sabuni hii ni kwa ajili ya kufungua nguvu zako za asili. Nguvu zako za asili zinafunguliwa na hii sabuni ya Binti Sudan. Pia unaweza kuongeza nguvu zako za asili kwa kutumia sabuni ya Binti Sudan kujisafisha, ili kuondoa ile nguvu mbaya na kuongeza super power, yani kuongeza ile power yako. Unajua kuna wengine hawaoti, wako na giza mpaka yani wakiota hawafahamu wanaota nini, wakiamka asubuhi mtu haoti. Basi tumia sabuni hii ya Binti Sudan kwa ajili ya kinga, mvuto, kwa ajili ya kuamsha aura yako au power yako, au kuongeza power yako, kufungua power yako. Tumia Binti Sudani sabuni, unaogea kila asubuhi na jioni. Hii Zilzala unaoga asubuhi na jioni. Ukipata zote mbili, unatumia Zilzala usiku na asubuhi unaoga na Binti Sudani. Jioni unaoga na Zilzala, asubuhi unaoga na Binti Sudani kwa ajili ya mvuto katika masuala yako ya kila siku inshallah taala. Na tuendelee katika mada. Leo nataka tuzungumzie chungu. Kuna watu wamezikiwa vyungu katika nyumba zao. Utapata familia yote imechukuliwa majina yao au vitu vyao, mathalan nguo, unywele, vimechukuliwa na kufanyiwa uchawi, kisha vikawekwa ndani ya chungu, kisha chungu kile kikafanyiwa uchawi. Ndani yake huwa kuna damu pale, aidha damu ya paka au damu ambayo inatokamana na mashetani, mambo ya kikufuru kufuru. Chungu kile kinawekwa damu, mara nyingi sana huwa kinachinjiwa damu ya paka mweusi. Kisha chinjiwa damu ya paka mweusi, kinafungwa pamoja na kanga nyeusi au shuka nyeusi. Hapo ndani kunawekwa na jini, basi kinafanyiwa uchawi. Chungu kile kinazikwa sehemu ya pale nyumbani kwenu, aidha mlangoni ama katikati ya nyumba. Katikati ya nyumba, ile nyumba ambayo ni main ndio inawekwa hapo. Hicho chungu kinawekwa aidha mlangoni ama katikati ya nyumba. Kishawekwa pale, sehemu nyingine ya kuwekwa aidha kiwekwe katikati ya boma. Tunasema mwalani. Tunasema mwalani, kinawekwa mwalani au katikati ya boma. Ushaona? Chungu kile madhara yake ni kwamba familia nzima haitoelewana daima dawamu, na wewe ambaye uko ndani ya kile chungu kile hautafanikiwa kabisa, yani hautafanikiwa. Uwe na maruhani usiwe na maruhani, hautafanikiwa mpaka utolewe kwenye kile chungu pale ulipowekwa.
Chungu kile kinaleta ufukara, kwa sababu kile ndicho kinachuma ulete. Chungu kile kina maradhi, chungu kile kina umaskini, chungu kile kina huzuni, chungu kile kina mtafaruku, chungu kile kimejaa balaa pale ndani. Daima katika haya mambo ambayo ninayataja yatakuwa yanawazunguka. Ufukara utakuwa pale ndani, utakuwa unapata tu ya kula, pia hiyo ya kula utaitafuta kwa hali ngumu sana. Kuna mtafaruku, mtakuwa mnafarikiana kila siku, huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, yule anamkimbia huyu, yule anamkimbia yule, yule hasemani na huyu, hasemeshani na huyu. Mtakuwa namna hiyo. Hasara ya chungu ambacho kimezikwa pale kwa ajili ya uchawi. Mtakuwa watu wa huzuni saa zote, mnasononeka tu. Kwani mimi nilikosa nini? Mimi nilikosa nini? Utakuwa mtu wa kusononeka kila siku, mtu wa kuhuzunika. Ukikaa uko peke yako unawaza hata kujiua. Unapigwa umaskini. Mtakuwa watu wa kuhangaika huku na kule na kumaliza waganga, na hamtafanikiwa mpaka kile chungu kitolewa pale ndani. Ile inaitwa panga ya chungu. Panga ya chungu. Na chungu kile huwa kina jini maalum ambaye ameshikiliwa pale, ambaye amepewa kafara ya damu ya paka. Kwa hiyo utakuwa unatembea unapokotembea, ukija nyumbani chungu kiko pale pale. Ile tiba unaofanyiwa kinabatilika, yaani haifanyi kazi ile tiba mpaka utolewe kwenye ile system ya pale kwenye kile chungu, ndio utakuwa salama salimini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haiwachi hivi hivi ile familia, bali huwa anamteua mkombozi katika familia ile. Mkombozi ni upi? Katika familia ile kutapatikana watu aidha mmoja au wawili au watatu kwa ajili ya kuikomboa ile familia kutokamana na ule uchawi wa kwenye kile chungu. Kwa hiyo wale wakombozi mara nyingi sana huwa wana nguvu za utibabu. Mara nyingi huwa wana nguvu za utibabu. Lakini kwa sababu kile chungu huwa kimetengenezwa hali ya kuwa wewe ambao utakuwa mkombozi, nao utapigwa mtafaruku wa kwamba hujielewi wala hujitambui. Na ukiletewa zile meseji za kwamba wewe ni mtu fulani, unafaa kwa mtu fulani, ile hali unaikataa katakata kwamba mimi sitaki uganga, mimi sitaki mambo ya tiba, mimi sitaki nini. Kumbe wewe Mwenyezi Mungu amekuchagua kwamba wewe ndiwe mkombozi wa ile familia nzima pale, ili kwa ajili ya kunasua kile chungu pale, ili wale watu wengine wafungukiwe kupitia wewe au nyinyi ambao mliochaguliwa kama watu wawili, watatu au mmoja. Kwa hiyo uchawi huu una madhara makubwa sana. Utahangaika iwapo umefanyiwa uchawi wa aina hii. Kama kwenu nyote mmekusanywa, mmewekwa ndani ya chungu, mtahangaika sana mpaka kile chungu kitolewe pale. Hiyo tunaita kuvunja panga, au ni panga ambayo ni inatokamana na chungu, na sio rahisi kuvunja kile chungu pale, sio rahisi, ni kazi ngumu sana, kwa sababu jini ambaye amewekwa pale, basi amewekwa yule mkali wa kwamba ameshikilia familia nzima. Ameshikilia familia nzima. Kwa hiyo ukiwa na hali hiyo, ama ukishagundua kwamba mimi niko ndani ya chungu, ukishajigundua katika tembea tembea zako, ukiambiwa kwamba uko ndani ya chungu, hapo kinachohitajika kwa sababu kuna zile tiba za kijadi na tiba za kisuna. Katika tiba za kisuna, kwanza yule unayemwendea, je, anao uwezo wa kuvunja panga? Kwa sababu sio watibabu wote ambao wanaweza kuvunja panga. Je, yule ambaye unamwendea anao uwezo wa kuvunja panga? Kama anao uwezo sawa, na kama hana, asikurupuke tu, atakudanganya, atakula pesa, kisha huyo utakuwa bado uko pale pale. Kwa hiyo ukienda katika watu wa suna, tiba za kisuna na dua pale, Baadhi ya vitu ambavyo unafaa kuagiziwa ni ule mchanga ambao unatoka kwenye boma lenu. Ule mchanga ukishatoka katika boma lenu, ndio mchanga ambao utaenda kuvuta kile chungu na dua maalumu, ikiwemo dua uzilzala. Kile chungu kinavutwa pale, kisha tunaendelea na dua ambayo ni ya kusagasaga. Chungu kishavutwa vile, unabidi usagisage kile chungu kwa kutumia dua maalumu. Chungu kile kinavunjwa, kisha unakuwa huru. Ukishakuwa huru, ndio unaanza kusafishwa au kuwekwa mvuto, kusafishwa zile takataka zote ambazo ulikuwa umeunganishwa kwenye ile system zinatolewa, kisha unafanyiwa tiba ya mvuto ili unarudi katika sawa. Hizi ni kazi ambazo ni za kujitolea, sio kazi rahisi. Kuvunja panga si kazi rahisi, ne ya kulala na kuamka tu kaa hapa nikufanyie dua, hapana. Lazima ufanye calculation yako, ujue utatumia nguvu gani kwa kumtumia, kwa kumtegemea Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena, sio watibabu wote wanaweza kuvunja panga, sio watu wote au sio watibabu wote wanaoweza kuvunja hizo panga, mpaka mtibabu mwenyewe awe na nguvu maalum, awe na nguvu maalum. Kuna wengine wanatumia majini kwenda kuvunja panga, kuna wengine wanatumia majini kwenda kuvunja panga. Ndio pale sasa unaagizwa chano, mbuzi, kuku na mambo mengine. Lakini kwa yule ambaye ana nguvu zake za kiasili, kwamba Mwenyezi Mungu amempa hiyo karama ya kuvunja panga, haagizi hayo mambo. Kwa hiyo ukishatambua kwamba uko ndani ya chungu, basi jitafute ili uweze kujinasua katika ule mitego, kwa sababu hautaendelea daima na mtakuwa watu wa kukosana kila siku. Hata yule ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua kwamba ndiye mkombozi pale, naye huwa ameshafanyiwa calculation yake kwamba anafungwa fungwa, asijitambue wala kujielewa kwamba yeye anafaa kuwa mkombozi katika ile familia. Kwa hiyo inshallah taala, iwapo unajikuta katika hali hiyo kwamba kuna chungu umewekewa, uko ndani ya chungu, nitafute ili tuweze kusaidiana, kwa sababu uchawi ambao uko pale ni uchawi ambao unataka maarifa makubwa, na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama sanau kaidu sahiri wala yuflihu sahiru haitu ata, hafanikiwi mchawi. Mchawi atafanikiwa kwa yule ambaye moyo wake ama imani yake ameikita katika mambo ya kishirikina, kwa sababu shetani atakuwa anamtia hofu kila wakati. Lakini ukiwa na nguvu na imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahali popote utapenya na mchawi hafanikiwi na hatafanikiwa na wala hufanikiwi. Wewe mchawi unayeniangalia hutafanikiwa daima dawama. Innama sanau kaidu sahiri wala yuflihu sahiru haituata, hufanikiwi. Wewe uliyeko ndani ya chungu nitafute ili tusaidiane katika jambo hili insha Allah taala. Naitwa Wembe. Hili jina halikuja hivi hivi. Wembe huyu jina halikuja hivi hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mlinzi wetu na yeye ndio tunamuhimidi usiku na mchana. Nawakumbusha tena kwamba tuko na sabuni zetu za Azilzala hapa kwa ajili ya kuondoa nuksi, mikosi na hasadi. Pia tuko na sabuni ya Binti Sudan kwa ajili ya kufungua nguvu za kiroho na kuongeza nguvu za kiroho na kuondoa nguvu mbaya katika mwili na kuleta mvuto biidhnillahil karim. Sabuni hizi utazipata hapa ofisini kwa bei iliyopendekezwa. Iwapo utahitaji, inshallah nitafute inbox, nambari zangu ziko hapo kwenye comment, kwenye bio hapo, ama uje kwenye inbox ili tuweze kushauriana insha Allah taala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.